Tunashughulikia mambo muhimu ya maisha ya watu. Haleluya. Tunaongelea vitu vizito kuhusu maisha ya watu. Tunapoongelea habari ya familia, we are not talking about mere stories. Hatuongelei stories za kawaida. Tunaongelea mambo ambayo yana impact historia za watu. Amen. Familia ikiharibika, kanisa linaharibika. Familia ikiharibika, taifa linaharibika. Haleluya. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa sana kati ya familia na taifa. Kuna mahusiano makubwa sana kati ya mahusiano ya familia na kanisa. So there must be prayer. Lazima kama ni hivyo, yaweko maombi maalum yanayoweza yakaunganisha familia na kanisa. Lazima yaweko maombi maalum ambayo yatatranscend, yatatangulia kuiunganisha familia. Nanielewa? Kuiunganisha familia na kanisa, kuiunganisha familia na taifa. Haleluya. Lazima yaweko maombi ambayo yatasimamia mahusiano ya kina tena ya ndani kwa ajili ya mtu mmoja, familia moja na taifa zima. If people cannot pray for the family, these people cannot pray for the nation. Kama watu hawawezi kuweka muda wa kuomba kwa ajili ya familia moja, asikudanganye, hata wakusanyike wajae uwanja mzima, hawawezi kuomba kwa ajili ya taifa. After all, there is no prayer for a single day that can deliver nation. Usidanganywe. Sometimes these stuffs are jokes. Haiwezekani watu wakusanyike uwanjani siku moja, masaa 2, waje na vyeo, waje na sura zao na mwonekano wao, wakae saa moja tu, wanasema wanaombea taifa. This is a joke. There must be people, there must be a group of people who will offer their energy, time and the full commitment. Watoe nguvu yao, watoe muda wao na waweke commitment ya rohoni kwa ajili ya taifa. Na hawa watu lazima waanze kwa kuombea familia. Lazima. If they cannot do this, hakuna hicho kitu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo watu wanasubiria mkesha wa kuanzia saa 3 mpaka saa 6 usiku, wanasema wanaombea mwaka. Wanakesha masaa 3. Samson, masaa mangapi? Matatu. Sala ya kwanza waombeombe kidogo, sala pili wasifu na kuabudu, sala tatu wazime mishumaa, wawashe tena, waseme huo. And the devil is there looking at you. Na shetani anakuangalia eti kwa kuzima na kuwasha mshumaa umedeclare nuru. That is not a devil. Shetani kwenye Biblia alianza kama nyoka, kitabu cha Mwanzo. Soma kitabu cha Ufunuo, anaitwa joka. Kitabu cha Ufunuo anaitwa nani? Joka. Maana yake anaongezeka. Na anajua, unajua anajua kabisa familia nyingi hawajui hata namna ya kuomba, hawaombi. Huko hapo ukiulizwa mara ya mwisho lini ulidevote masaa 3 unaomba kwa ajili ya familia, hukumbuki. Leo lazima ucomplete masaa 4 ya maombi. Kwa nini? Kwa sababu deliverance, pure deliverance, perfect deliverance inaanzia masaa 3 of intercession. 3 hours of intercession, masaa 3 ya kuomba, kuzama, kumtafuta Bwana. Na leo ninasema kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa mafuta ya kinabii, ninatangazia kila mmoja Aliyesimama kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya tumbo lake, kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya jamii yake, leo lazima atoke na bendera ikipepea ya ushindi kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya tumbo lake. Kama ni mwanamke, leo Bwana akurudishie heshima ya watoto wako. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Ninasema makofi kwa ajili ya Yehova. Piga makofi kwa ajili ya Yahweh. Piga shangwe kwa ajili ya Yesu. Weka vigelegele kwa ajili ya Bwana. Kama wewe umebarikiwa, weka makofi kwa ajili ya Yehova. Kama umeinuliwa, weka makofi kwa ajili ya Yahweh. Kama utapiga hatua leo, piga makofi. Amen. Karibu ukae kwenye kiti chako cha kifalme. Tukakae. Tukakae. Proud, ukae karibu na mic. Kama ulichelewa, sisi hapa tuna masaa sasa ni mengi, tuko kwenye kuabudu. Haleluya. Kama ulikuwa unioni ni kwa sababu tu nilikuwa nimetoka kidogo, lakini niko pamoja na wewe tangu saa 2:30. Pigie Bwana makofi. Na waliokuwepo kwenye yale masaa yalikuwa ni masaa ya moto kweli kweli. Haleluya. Na hujachelewa bado. Kuna baraka lazima ikupate leo. Wewe unijui, mimi na ulimi wenye moto, nikiongea katika mafuta ya kinabii, whatever I speak God make it happen. Tukiongea Bwana anafanya jambo linatokea. Ni kwa sababu hujui ndio maana upigi makofi. Wanaojua wanapiga makofi. Nimesema wanaojua ya kwamba kwenye hiki kinywa pana majibu ya ndoa zao, pana majibu ya uchumba, pana majibu ya biashara. Nasema watu hawa wapige makofi na vigelegele vingi kwa ajili ya Yesu. Rusha mikono yako juu, sema moto.
Moto!
Mabibi na mabwana, leo nimekuja kuleta uhuru wa familia moja moja.
Amen. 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 Amen.
Nasema tena, leo nimeleta uhuru wa familia moja moja.
Amen.
Kila familia iliyokuwa kwenye kamba na inatumikia mateso, hiyo familia leo inakutana na mkono wa Bwana. Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema, niwafungue wafungwa vifungo vyao, na nitangaze mwaka wa Bwana uliokubalika. Leo ninatangaza mwaka uliokubalika kwa ajili ya hiyo nyumba. Nasema natangaza amani iliyokubalika kwenye familia yenye vita. Natangaza mwaka uliokubalika kwenye ndoa yenye machozi. Natangaza mwaka uliokubalika kwa watoto waliokuwa wameharibika. Natangaza mwaka uliokubalika kwa wachumba waliokuwa hawajafikia ndoa ili waingie kwenye ndoa zao. Natangaza mwaka uliokubalika kwa familia yenye magonjwa kwamba ione afya.
Amen. Amen.
Kama uko hapo, rusha mikono, sema fire.
Fire!
Ndio. Haleluya. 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 Pigie Bwana makofi mengi. Leo ni siku ya maombi, unabii. Maombi na unabii. Haleluya. Ni siku ya maombi na unabii kwa ajili ya familia. Haleluya. And the prophet is not necessarily to speak and unfold the hidden. Unabii sio lazima kufunua yaliyofichwa. Sometimes prophecy is to proclaim, to declare, to preach the word of God with power.
Hautarithi katika matatizo yaliyokuwa ndani ya familia yenu. Utarithi baraka, matatizo acha waende nayo. Tatizo ni moja tu. Unajua kabisa babu yako alikufa, hakuacha nyumba wala baskeli wala gari, na baskeli aliyoacha ilikuwa na pancha. Babu aliacha tu urithi wa baskeli na baskeli ilikuwa na pancha. Lakini huko umeng'ang'ana kila Krismasi makaburi ya ukoo unaenda kuchinja. Nini? Unaenda kuombea afya. Naenda kukutambikia nipate afya. Na unajua babu yako alikufa miguu imevimba yapata hivi. Yuko na miguu mikubwa kama ndoo ya lita 10. Imevimba, unaenda kutambikia upate afya. Biblia inasema mtu hawezi kukupa kitu asichokuwa nacho. Utampa mtu kitu ulicho. Sasa kama alikufa amevimba miguu, nenda. Nenda uone kama hajakupa ile iliyompeleka. Haleluya. Tiketi iliyompeleka ndio atakupatia. Lakini tunaenda kwa Yesu kwa sababu alivyokufa alishinda mauti. Kwa hiyo hata tukienda tumeangamia katika mauti, yeye atatupa uzima tena. Kwa sababu gani? Yeye ni huo ufufuo na tena uzima. Haleluya. Leo nakuwa na dakika kadhaa ya kutoa lecture fupi ya familia. Baada ya hapo na kuingiza kwenye maombi. Amen. Na unabii. Na kuna pepo kama 3 4 hapa naona zinanifungia macho, na mimi naziambia ziendelee kufunga macho tu kwa sababu hazijui kwamba niko hapa. Kuna pepo kama hizi tatu, kuna mapepo matatu yako yanakonyeza konyeza macho, yanazungusha macho kama goli. Ngoja nije. Ngoja nije, na nyinyi mnajua. Ngoja nije. Ngoja nitoke kwenye mlima wa Bwana, maana imeandikwa katika mlima wa Bwana inapatikana. Ngoja nimalize biashara maalum nilionayo hapa pamoja na Bwana. Usikimbie tu kabla ibada haijaisha. Haleluya. Maana kuna mtu anaipenda mizimu yake, ataona tu sasa muda wa maombi ukikaribia anabeba pochi anaenda. Ukimwona tu anabeba pochi sema ndio yule. Haleluya. Nitazame Bwana ujibu maombi, huisha roho yangu. Haleluya. Familia, what's a family? Familia ni nini? Katika masomo ya kawaida shuleni, watu walikuwa wanasema familia ni mkusanyiko wa watu wenye mahusiano ya karibu. Mkusanyiko wa watu wenye mahusiano ya nini? Ya karibu. Amen. Mkusanyiko wa watu wenye mahusiano ya karibu ndio walikuwa wanaitwa familia. Amen. Na mara nyingi wameweka mahusiano haya kama mahusiano ya damu, blood relation. Haleluya. Mahusiano ya damu. Lakini ukienda kibiblia, kabla hakujatokea familia yenye mahusiano ya damu, huwa inatangulia familia yenye mahusiano ya ute. Sema familia yenye mahusiano ya ute. Kwa hiyo familia kufanyika kwake kunaanza kwa level mbili. Hii familia yenye mahusiano yanakuwa ni mahusiano ya kirafiki. Familia inaanza na mahusiano gani? Ya kirafiki. Kabla ya mahusiano ya damu yanaanza mahusiano ya kirafiki. Ndio maana mke uliyemuoa sio ndugu yako, na kama umeoa ndugu yako wa damu yako, mrudishe kwako. Haleluya. Familia inatanguliwa na mahusiano ya kirafiki. Baada ya mahusiano ya kirafiki ndio inaingia kwenye mahusiano ya damu. Haleluya. Mahusiano ya kirafiki kibiblia ndio yamefungwa kwenye mfumo ndoa. Amen. Mahusiano ya kirafiki yamefungwa kwenye mfumo ndoa. Sema mfumo ndoa. Kwa hiyo familia ina msingi wake kwenye mfumo ndoa. Halafu mfumo ndoa inaanzisha tena familia nyingine yenye mahusiano ya damu. Kwa hiyo yanaanza mahusiano ya kirafiki, ndiyo yanakuja familia yenye mahusiano ya damu.
Yanatokea kwenye mfumo wa uzao. Kwa hiyo familia inaundwa na mambo mawili kwanza, urafiki pamoja na uzao. Haleluya. Haleluya. Wanaanza marafiki, dada samani nakupenda sana. Na anasema nakupenda kama chumvi kwenye mboga. Nakupenda ndio kama chumvi kwenye mboga, sawa. Twende. Wanafuata taratibu, wanaoana marafiki. Amen. Baada ya urafiki, watoto wao sio rafiki zao, ni damu yao. Haleluya. Lakini kwa nini mahusiano rafiki yanakuwa agano la mahusiano ya mfumo wa ute? Kwa sababu hawa watu wanavooana, wanaunganika, wanakuwa mtu mmoja. Kwenye agano hawaonekani wawili, kwenye agano wanaonekana. Haleluya. Kwa hiyo kama ulioa mwanaume hana mizimu 50 na mwanamke uliyemuoa hana mizimu 100, hapo kumekucha. Maana yake haya mahusiano ya kirafiki ni kati ya mtu na mtu na mizimu yao. Ndio maana kabla hujaoa na kuolewa, omba kwanza Mungu akupe mwanaume au mwanamke ambaye ndani yake hata kuja kuwa mwanzo wa machozi ya familia na ukoo. Kuna mtu kwenye Biblia anaitwa Ahabu. Ahabu alikosea namna ya kuoa. Baada ya kukosea namna ya kuoa, akaleta mwanamke ambaye alikuja kubadilisha familia nzima na taifa zima, wakaigeukia miungu, wakaanza kuabudu miungu mpaka Bwana akawalaani. Ukiolewa na mwanamke ambaye, ukiolewa na mwanaume mchawi au ukaoa mwanamke mchawi, uko kwenye matatizo mabaya sana. And you need prayer. Hallelujah. Utakuwa unahitaji maombi yasiyo ya kawaida. Hallelujah. Utakuwa unahitaji maombi yasiyo ya kawaida. Na leo kwa neema ya Mungu, ama uliolewa naye ama ni mchawi au sio mchawi, kuanzia leo hiyo madhabahu iliyomfanya mchawi na agano iliyomfanya mchawi leo linavunjika kwa jina la Yesu. Ninasema hata bakia na hilo agano, tunaikomboa nafsi yake, tunakomboa roho yake, tunakomboa na hiyo ndoa yenu kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nataka ufungue kitabu. Fungua Biblia. Kitabu cha Mwanzo. Tunaanzia kitabu cha Mwanzo. Kutokea kwa familia na mahusiano ya karibu ya familia. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Mwanzo mbili. Mwanzo mbili. Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili mstari wa 20 mpaka wa 25. Mwanzo sura ya pili mstari wa 20 mpaka wa 25. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu, wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake pamoja, akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pale, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Haleluya. Kwa hiyo unaitwa mwanamke kwa maana umetwaliwa katika mwanaume. Haleluya. Unajua Mungu alimuumba mwanaume, alafu Mungu akatoa kwa mwanaume mwanamke. This is the philosophy. Hii ndio falsafa dunia haitaki kukubali. Hii ndio falsafa dunia haitaki kukubali, kwamba Mungu kwa mavumbi ya ardhi alimuumba Adamu, sio Eva. Kwa mavumbi ya ardhi alimuumba Adamu, alafu kutoka kwa Adamu alimuumba Eva. Wakati familia itakubali muunganiko huu, Itakubali falsafa hii, kila mmoja atajua eneo la kusimama na kukaa. Unless you understand this, if you cannot understand, usipoelewa ya kwamba uumbaji umeenda kwa hatua, bado utapata shida. Kwa hiyo kutoka kwa Adamu akamuumba Eva. Kwa hiyo mwanamume atawaacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakumwonea wala hawakuona haya. Walikuwa watupu, lakini hawakuona aibu. Kwa nini? Kwa sababu wakati huo bado uovu ulikuwa haujaingia. Haleluya! Dhambi ilikuwa haijapiga hodi, na watu wanadhania dhambi ni kitu kinachokuja mtu anakutana nacho barabarani. Biblia inasema shetani hakuwa shetani, alikuwa anaitwa Lucifer, alikuwa anaitwa malaika wa nuru. Wakati huo anaitwa malaika wa nuru. Biblia inasema dhambi ilikuwa haijaonekana ndani yake, na siku dhambi inatokea ndani yake, Biblia inasema kwamba dhambi ikaonekana ndani yake. Maana yake dhambi ni kitu ambacho ni nguvu inayotokea ndani ya mtu, sawasawa na anavyoona, anavyowaza, anavyosikia. Dhambi inatokea ndani yake, na ikitokea ndani yake, cha kwanza inamsababisha mtu huyu ajitenge na mazingira ya kwanza. You have your original setup. Una mazingira yako ya kwanza ambayo Mungu amekuseti kwenye ulimwengu wa roho. Dhambi ikitendeka, cha kwanza inakutoa mazingira yako ya halisi, mazingira ambayo Mungu amekuseti kwa ajili ya kuona hatima yako, inakuweka pembeni. Kila mtu alidisainiwa kufikia hatima. Kwa hiyo Mungu alikuweka kwenye mstari wenye shabaha ya mwisho unakokwenda. Kwa hiyo shetani anachokifanya ni kuhakikisha dhambi inatokea ndani yako ili utoke kwenye mstari wa shabaha, the line of target. Kama leo tunaomba kurudi kwenye mstari, nilifundisha juzi nikasema udhaifu mkubwa alionao shetani, udhaifu mkubwa wa shetani ni mstari wa shabaha, unaitwa mstari wa haki. Wakati umekaa kwenye mstari wa haki, hata waloge watu 800, waloge watu 1000, watambikie, hakuna atayezuia baraka yako. Kwa nini? Udhaifu wa shetani ni haki ya mtu ndani ya mtu, haki ya Mungu ndani yako. Wakati umeitunza haki ya Mungu ndani yako, hata wainuke hawawezi kukupata. Kwa hiyo shetani anachokifanya ni kuhakikisha unatoka kwenye mstari wa shabaha, mstari wa haki. Kwenye familia leo watu wengi wanatolewa tu kwenye mstari wa shabaha. Anamchukua kijana wako wa kiume, anajua akioa huyu atakuja kuwa msaada kwako. Anamchukua yule kijana wa kiume, anaenda kumpatia mwanaume mwingine. Kijana wa kiume anaolewa na mwanaume, binti anaenda kuolewa na binti. Mnategemea nini? Laana inaingia kwenye familia. Mstari wa baraka unatoka, mstari wa baraka unafutika, mstari wa mema unatoweka, familia inaanza kustruggle. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo familia inayo mambo ya msingi ambayo inatakiwa kuyasimamia. Kwa hiyo familia inaanzia kwenye msingi wa rafiki, inakuja kwenye mjengo damu. Mjengo wa kwanza ni mjengo ute, urafiki. Mjengo wa pili wa familia ni mjengo damu, naelewa, uzao, mjengo damu. Na mjengo wa tatu wa familia ni adoption, adoption, adoption. Mjengo wa kuasili. Kuna mtu anaweza asiwe na mtoto wake wa damu, lakini akamwasili mtoto ama wa rafiki yake, akaasili mtoto ama wa ndugu yake, au mtoto asiye na wazazi, na akamlea kama wake, na inakubalika kibiblia. Kwa sababu wangapi wanajua ni wana wa Mungu? Nyosha mkono juu. Wewe unajua ni mwana wa Mungu? Unajua ni mwana wa Mungu kwa njia gani? Tunaitwa wana wa Mungu kwa njia ya adoption. Mwana pekee wa Mungu kwa njia ya damu ni Yesu.
Haleluya. Halafu Biblia inasema yeye ni mzaliwa wa kwanza, sisi wazaliwa pamoja na yeye kwa njia ya Kristo Yesu. Maana yake alituchukua akaenda akatutambulisha kwa Baba, ametubeba akatutambulisha kwa Baba, Baba akatukubali akatuasili. So we are the child of God by adoption. Ni wana wa Mungu kwa kuasiliwa. Haleluya, haleluya. So know your position, jua nafasi yako. Haleluya. Wewe ni mwana wa Mungu kwa kuasiliwa. Bwana anajivunia wewe kwa sababu alikukubali kupitia agano la damu ya mwanaye wa pekee Yesu Kristo. Haleluya. Huo ndio mjengo wa familia. Kwa hiyo wakati familia yoyote haijapitia hatua ya kwanza ya mjengo wa ute, mjengo wa urafiki na baadaye mjengo wa damu, hii familia inaweza ikapata shida sana. Ndugu wowote ili waishi vizuri, lazima ndani yao wawe marafiki. Ndugu wasipokuwa marafiki, mmoja anaweza akafurahia maumivu ya mwingine hata kama ni ndugu yake. Ukisikia ndugu anamloga ndugu yake, ni kwa sababu hakuwahi kuwa rafiki yake. Do you know that? Ukisikia shangazi anazuia mtoto wa kaka asiolewe, asioe, ujue shangazi huyu hakuwahi kuwa rafiki wa baba. Haleluya. Unajua naweza nikawa naongea msioni, mnaona kawaida. Subiria siku ambayo utaanza kuishi vipindi hivi ninavyoviongea. Kuna baadhi ya familia ndugu kwa ndugu wanahasimiana. Mama mkubwa anawatoa sadaka watoto wa dada yake, wa mdogo wake. Mama mkubwa yuko tayari kuwamaliza watoto wa ndugu yake ili apate kiti kwenye ulimwengu wa roho. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila agano baya linaloharibu ufamilia wa familia yetu leo kwa damu ya Yesu nalivunja, naliharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila agano, kila agano la uchawi, la uganga linaloharibu ufamilia wa familia yetu leo, achia. Ni wajibu wa kila familia kuhakikisha mjengo wa familia wa rohoni na wa mwilini unaimarika. Ni wajibu wa wazazi kuwalea watoto kwenye njia ya Bwana. Ubora wa familia hautafsiriwi na mali ulizonazo. Narudia tena, ubora wa familia hautafsiriwi na mali ulionayo. Ubora wa familia hautatafsiriwa na aina ya mke, sura yake na mwonekano wake, au mume aliyekuoa. Oh, ana six pack, oh, ana sura ya mviringo, haitakusaidia. Wanao wanaangalia kupokea vitu na vipawa na talanta na karama za kuwa salama duniani maisha yao kutoka kwako. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, mzazi ukishindwa kulipa gharama ya kulea mtoto, siku moja utalipa gharama ya kutolelewa na mtoto. Ukishindwa kumtunza mwanao, unamwona binti yako anakuja nyumbani na simu ya tachi ambayo hujamnunulia, unakenua, tunasema binti yangu amekuwa, ngoja yuko darasa la 7 atakuletea mimba. Siku akiwa leba analia ameshindwa kujifungua kwa sababu ya umri mdogo, wewe pamoja na yeye mtalia. Mama atakuwa analia, mjamzito analia wodini, na wewe unalia nje ya wodi. Kwa nini unalia? Kwa sababu tayari yuko kwenye hatari ya kufa.
Akijifungua salama, kwa sababu mwili wake sio wa kulea na yeye ni mtoto anahitaji kulelewa, atajifungulia nyumbani kwako. Mtoto anaugua usiku, akianza kulia, wewe mama mtoto analia, mama yake analia na bibi yake analia, wote mnakesha amesimama. Wote mnakesha amesimama. Maana maisha yameumbiwa kanuni. Sema maisha yameumbiwa kanuni. Ukikataa kuteseka, sema ukikataa kuteseka na kulipa gharama leo, usizani umepumzika. Wakati wa kupumzika ukifika, utateseka na kulipa gharama. Ndio maana huwa nawaambia, ukimkuta leo mzee sana anateseka barabarani, kabla hujamsaidia, kaa naye uongee. Yawezekana hakufanya kulipa gharama ama ya kwake ama ya familia yake, sasa analipa gharama uzeeni. Unaweza ukaamua ukapumzika leo kabisa. Unaweza ukaamua ukapumzika leo, usiombe, usifanye kazi, lakini wakati wa uzee ukifika, nakwambia utaomba kwa bidii na utafanya kazi. Nakwambia hivi, utakuwa ni mzee, lakini utazunguka kwenye nyumba, utapita nyumba kwa nyumba, unataka kibarua ili uweze kula. Whoever failed to pay the cost, to pay the price, yeyote aliyekataa kulipa gharama kwa wakati, naomba nikwambie kanuni iko pale pale, atalipa gharama baadaye. Unaweza ukaamua ukalala mchana ili usiku ukeshe macho. Haleluya, haleluya. Sasa hivi unafurahia unaitwa masela, ngoja uzeeke. Wakati tayari hakuna kiuno cha kuvaa mlegezo, utaona hiyo masela kama itakusaidia. Kijana unaambiwa uko hapa leo, uko busy, ukinyoa nywele kidogo naweka na njia, narusha mtandaoni, ngoja wakati ufike. Nafurahia kuitwa masela. Hauna kazi ya kufanya, unashinda chini, tengeneza six pack, utalipa gharama yake. Dunia imedisainiwa kwenye mfumo wa gharama. Wazazi lazima walipe gharama ya kuwasaidia watoto, wawatunze kwa maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Biblia inasema kwenye Wagalatia 4 sura ya 4 mstari wa kwanza, wakati wote mtoto awapo mdogo, mrithi awapo mdogo, hana tofauti na mtumwa, ingawa yu bwana wa yote, lakini anakuwa chini ya uangalizi wake. Anakuwa chini ya uangalizi. Waangalizi wanafanya nini? Wanampa elimu. Wanafanya nini? Wanampa maadili. Kama huwezi kuwawekea wanao leo misingi ya maadili, wajue jambo gani sio la kushika na jambo gani la kushika, naomba nikwambie, siku moja utakuja kuanza kukumbuka wakati wako ndani ya makosa. Wakishakuwa ndani ya makosa, utaanza kusema kwa nini sikumzuia? Biblia inasema kwa habari ya mwana mpotevu. Sema mwana mpotevu. Mwana mpotevu aliondoka nyumbani kwa baba yake. Alipoondoka, aliondoka na mafundisho. Alipofika kule mateso yalipompiga, Biblia inasema kuna siku alitamani. Biblia inasema akatamani kujishibisha chakula cha nguruwe, lakini hakuwa na mtu wa kumpa. Angekuwa mwanao asingekula. Na kuuliza, ana njaa, ameshinda njaa. Haleluya. Anakiona chakula cha nguruwe kipo na yeye ndiye anawalisha nguruwe, lakini anasema hakuwa na wa kumpa. Tafakari kidogo. Akatamani kujishibisha chakula cha nguruwe, asiwe na mtu wa kumpa. Kipo anakiona, na yeye ndio yuko nacho shambani, na yeye ndiye analisha nguruwe, lakini hana mtu wa kumpa hicho chakula. Kwa lugha nyingine ni kwamba wakati anakuwa, wakati wote baba yake alikuwa anamwambia vitu vya watu usiguse. Baba yake alikuwa anamwambia vitu vya watu usifanyeje? Usiguse. Kwa hiyo alijua mimi ni mwajiriwa, hiki chakula ni cha bosi kwa ajili ya nguruwe wake, na mimi sio miongoni mwa nguruwe wa bosi. Kwa hiyo alishinda njaa huku anatamani, kwa sababu moja, hicho chakula hana mtu wa Mara ngapi wanao wamebeba vitu vya watu bila ruhusa ukacheka? Leo tuna familia ambazo mtoto anakosea, mzazi anakuja kusema mwanangu hawezi kufanya kosa kama hili. Mimi ni mwalimu, nimefundisha shuleni na nafundisha. Kuna wakati mtoto anafanya tukio, ukimuita mamake, mama anakuja amefunga kibwebwe. Anakuja kwambia, hasa wewe mtoto yuko vile, kwa nini usimwache, anakuhusu namna gani? Niliwahi kumwambia mzazi mmoja, mimi mama yangu alilipa gharama na baba yangu alilipa gharama, nikaenda shuleni nikasoma. Huyu mtoto wako usitaki aguswe, beba nenda naye ili uone siku akiwa jela kama mimi nitashiriki. Nikamwambia kwa taarifa yako, apate zero afaulu, mimi nitapata mshahara, ila namtandika kwa sababu najua akiwa mwizi siku moja hata waibia wengine tu anaweza akaniibia na mimi. Ninamtandika kumlinda asije akaniibia. Maana nisipomfundisha akiwa kibaka, siku moja anaweza akaniibia na mimi. Kwa hiyo ninampenda na kumfundisha kujilinda na madhara ya baadaye. Haleluya. Sasa mzazi kama huyu hataki mwanaye aguswe, yeye mwenyewe nyumbani amsaidie, walimu hataki wamsaidie. Gharama yako utafanya? Niliwahi kuambia na asubuhi nimeongea kwenye maombi nikasema Daudi alikuwa ni kiongozi mzuri sana, lakini alikuwa miongoni mwa baba wabaya sana, kwa sababu alivyoshindwa kulipa gharama ya malezi. Siku moja anatoka kazini, anakuja anaambiwa, Tamari mwanao binti yako amelala na kaka yake. Ngoja nikwambie, unajua hii ni story nyepesi kwa sababu iko kwenye Biblia. Haleluya. Hii story ya Tamari na kaka yake ndani ya Biblia ni nyepesi kuijadili kwa sababu iko ndani ya nini? Lakini ukafika nyumbani kakuta mwanao ana mimba, baadaye unamuuliza sana, anakwambia ni ya kaka. Utajua hiyo siku kwamba kumbe uchungu huo unauma tena. Ana mimba alafu anakwambia ni ya kaka. Unamwangalia kaka amekaa kwenye kochi anaangalia TV. Unaweza kuwa kabla hujamwambia ukipita hivyo unakuwa unawaza sijui nimchome kisu, sijui nimchinje, na ukimwangalia tayari ameshakuwa ni mkubwa, naona kamwili kadogo kadogo GB moja. Kama amefanya hilo, ukiinua tu upanga anakushona ngumi, unazimia mle ndani, maana tayari uharibifu umeshamwingia ndani. Na kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 7, andika, utasoma tu. Kutoka 34 mstari wa 7. Biblia inamtaja inasema Mungu ni wa rehema, Mungu ni mpole, Mungu ni wa huruma. Lakini inamalizia kwa kusema kwamba kwa maana hata acha kumhesabia mtu muovu kwamba ni mwenye dhambi. Sema Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa huruma, lakini hata acha kumhesabu mtu mwenye makosa, mtu muovu kuwa ni mwenye dhambi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni hivi, fanya yote, lakini Bwana anakuhesabu kwa kile unachofanya. Kila mbegu ya mti ni mti. Mwambie jirani yako, kila mbegu ya mti ni mti, inasubiri majira. Haleluya. Kila unachokifanya leo, umeenda kwa waganga. Kuna familia leo zinalia kwa habari ya umaskini, lakini ni kwa sababu mzazi mmoja alienda kwa waganga akaitoa sadaka familia yote. Mabinti hawaolewi. Alienda kwa mganga akaambiwa leta kuku jike. Kutoka kwenye kuku jike akawafunga. Ameenda bila kujua, amekuja kutambikia. Wakati anatambikia, nyinyi nadhania kawaida, kumbe kwenye lile tambiko alikuwa anaingiza roho za asili ndani yenu. Mnashangaa mtoto anazaliwa ndani ya familia, hakuwahi kumwona bibi yake mza baba au mza mama, lakini mtoto yuko biza analilia jina, hanyonyi, hali wala halali, analilia jina. Wangapi mliwahi kusikia kitu? Mtoto analilia jina mpaka anakonda. Mliwahi kusikia mtoto analilia jina? Umejiuliza ni kitu gani kinamfanya alilie jina?
Umewahi kujiuliza ni jambo gani? Kwamba amezaliwa hajamkuta babu, lakini analipenda jina la babu. Hamjiulizi kwamba ni babu kazaliwa ndani ya familia? Kwa hiyo huwezi ukamwita jina jingine tofauti na jina lake la kwanza, maana analijua. Unaitwa nani? Teopista. Mtu akija kuita Mwajuma utaitika? Eh? Kwa nini? Sio jina lako.
Kwa hiyo unashangaa mtoto mdogo kwa sababu ya makosa ya waliotangulia anajikuta anakataa jina. Watu wasipo na ufahamu wa kiroho wanatoka wanaenda kwa mganga, badala waingie kwenye toba ya kwamba Bwana, roho ya wafu imeinuka ndani yetu na leo inalazimisha kutenda kazi kwa njia ya mtoto, waanguke kwa toba ili rehema za Bwana
ziwafuate. Badala yake wanaenda kwa mganga. Ukiona mtoto analilia jina la ndugu aliyetangulia miaka mingi, kwa lugha nyepesi ni kwamba yule ndugu kazaliwa ndani ya mtoto kwa njia nyingine, na kibiblia inatokea. Biblia inasema Yohana akazaliwa katika roho ya Elia. Yohana Mbatizaji alizaliwa katika roho ya nani? Alizaliwa katika roho ya nani? Angalia tabia zake. Elia alikuwa anaishi maisha yake yote mtuni, maporini, ni kuomba, kujificha kule. Biblia inasema Yohana Mbatizaji akiwa na umri wa kawaida akaondoka nyumbani kwake akaenda naye porini, akawa mwombaji. Elia alikuwa anavaa mavazi ya singa za ngamia. Yohana Mbatizaji hivyo hivyo, chakula chake ilikuwa ni asali ya mwitu pamoja na nzige, lakini pia alikuwa anavaa naye mavazi ya singa ya ngamia.
Kwa nini? Amezaliwa katika roho ya mtu. Wewe wanao,
angalia vizuri, yawezekana yuko aliyezaliwa kwa roho ya bibi. Nakuta mtoto ana kichwa manake ni kigumu, akisimama mbele yako anakuambia mimi sitaki. Wewe mbona hujaenda shule?
Siendi.
Katoto kadogo kako hapa kana kusuta mpaka unachanganyikiwa. Mwingine ameshakuwa binti, ukimuita kumshauri anakuangalia mpaka unashangaa. Ngoja nikwambie, ukimkuta mtoto mdogo juu ya mti, angalia pembeni, kuna aliyempandisha. Usianze jamani, mtoto yuko juu ya mti, upande kumshusha, utaona wazungu. Nakwambia, ukikuta mtoto mdogo yuko juu ya mti, usianze kukwea kufanyaje? Kumshusha. Anza kukagua maeneo ya pembeni, kuna aliyefanyaje? Ukiona leo sijui panyalodi, panyalodi eh? Wengine nini? Eh? Panyalodi, sijui watu gani magenge ya ovyo ovyo yanayofanya uhalifu,
ukiyaona yanaongezeka ndani ya taifa, kuna kosa la familia. Ukiona magenge ya uovu yanaongezeka ndani ya mkoa, ndani ya taifa, ndani ya wilaya, pana kosa la familia.
Ngoja nikwambie, saa ingine huwa nakaa na tafakari, kama tu ningeamua kubadilisha sheria za elimu, mimi ningefuta viboko shuleni afu nikajenga magereza. Tunakuweka shule unasoma bure, ukipata zero unakwenda jela.
Muone kama wangelikaa wanatoroka shuleni. Upigwe viboko, unaenda shule, ukipata zero na kupeleka jela.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu hustahili kukaa mtaani.
Leo serikali wanatoa a lot of millions, wanachukua bilioni za pesa wanaweka shuleni, watoto wanasoma bure, darasa la kwanza mpaka form 4 bure, mzazi halipi chochote. Alafu mzazi huyu hawezi kumsimamia hata mtoto, alafu bado wanawacheka, wanasubiria wawapigie kula. Mimi singesubiria hiyo kula na kuweka jela mzazi na mtoto, unakwenda jela. Amekaa miaka 4 amepata zero sekondari, akienda jela anatumikia miaka 3 kurudisha pesa ya serikali.
Muone kama wangezunguka mtaani, maana angezunguka mtaani anasubiria siku ya kwenda jela, na kwa sababu wanaogopa kukaa jela, wangelisoma na hela inayotolewa ingekuwa na tija. We have these problems because of some families to not fulfilling their responsibility.
Tuna matatizo kwa sababu familia hazitimizi wajibu wake. Biblia inasema umlee mtoto katika njia impasayo Bwana, hata iacha hiyo hata uzee wake. Sema mlee mtoto katika njia impasayo Bwana,
maana hata iacha hiyo hata uzee wake.
Kila familia ingelifanya hivi, tusingekuwa na kesi za wabakaji. Maana akitaka kubaka anaikumbuka njia ya Bwana aliyofundishwa katika utoto wake, anajua kubaka ni dhambi, anaacha. Tusingekuwa na kesi za mashoga, wangelikuwa akitaka kuthubutu kufanya, neno la Bwana linamjia.
maana Maana Biblia inasema hata iacha hiyo mpaka uzee.
Maana yake watu wangeshiba uzee wenye hekima. Sasa hivi mpaka watu wanaogopa kuomba ushauri kwa wazee, maana hata wahuni wengine wameshazeeka tayari. Haleluya. Mnacheka wazee wa kanisa. Basi kuna wahuni wamezeeka tayari. Aliyekuwa msela mwaka 90 alikuwa na miaka 35 mwaka 90 ni msela. Sasa hivi ana miaka mingapi? 57. Hajaanza kuzeeka huyu. Ukienda kuomba ushauri nini kinatokea?
Mtunze mtoto katika njia impasayo Bwana, hata iacha hiyo hata uzee wake. Kuna laana zimeingia kwenye familia kwa sababu watoto hawakufundishwa njia ya Bwana katika utoto wao.
Leo uko hapa, kuna mtu unaomba kazi, vyeti vinaruhusu, kila kitu kiko sawa, lakini hupati kazi. Kwa sababu gani? Makosa ya baba yako. Wakati akiwa kazini, wakati anatakiwa kuajiri watu, alikuwa anaomba rushwa kwanza. Haleluya.
Baba yako ili amsaidie mtu kupata kazi
alikuwa anataka rushwa,
alikuwa anabagua watu, alikuwa hawezi kusaidia. Na Biblia inasema vizuri,
kitabu cha Maombolezo 5:7, baba zetu walitenda dhambi na sasa hawapo, na sisi watoto tunalipa gharama.
Kwa hiyo yawezekana maisha unayoyapitia leo ni matokeo ya makosa ya wazazi wako.
Na Biblia inaweka vizuri, hakuna dhambi ya kundi, lakini kuna matokeo ya dhambi yanayolipata kundi. Mwambie jirani yako, hakuna dhambi ya kundi, hakuna dhambi ya group, kuna dhambi ya mtu mmoja mmoja, lakini kuna matokeo ya dhambi yanayolipata kundi. Mnanielewa vizuri? Hakuna dhambi ya nini? Kwamba hii dhambi tumetenda kundi, unapotenda dhambi inakupata mtu huyu, lakini matokeo yake yanaweza kalipata kundi. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema vizuri, mimi ni Mungu, Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao, kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Ukisoma vizuri, soma vizuri Biblia. Wakati unasoma vizuri Biblia, ukienda kitabu cha Warumi, kuna mahali Biblia inaweka vizuri, inasema hivi, kwa sababu ya mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na mauti pia.
Kwa ajili ya mtu huyu, kwa ajili ya mtu huyu dhambi iliingia na matokeo yake na mauti, yakaingia kwa watu wote.
matokeo ya dhambi Dhambi ya mtu mmoja imeimpact watu. Sasa dhambi ya babu, ana matambiko, anafuga misukule ndani, haujawahi kukaa kwa ajili ya toba, matokeo ya ile dhambi lazima yakupate. Ndio maana nikasema kwenye hii ibada ya familia lazima uombe kikamilifu kuhakikisha matokeo ya makosa ya wazazi hayakujii,
na inawezekana kwa jina la Yesu. Nasema kwa damu ya Yesu leo utatoka kwenye lineage ya laana. Nasema kwa damu ya Yesu leo utachomoka kwenye laana ya ukoo wako, kwenye laana ya familia yako, kwenye laana ya jamii yako, waliokufunga pamoja nao kwenye hiyo dhambi, leo unatoka.
Inawezekana kutoka. Nataka tukamtolee Bwana sadaka.
Ni wewe mwenye uweza na kukimbilia.